Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Haleluya! Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu hai. Popote ulipo ulimwenguni kote, hii ni saa nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kuzungumza na wewe na watoto wote walioko ulimwenguni kote, Dar es Salaam, hasa pale Dar es Salaam Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima, kupitia chombo hicho hicho cha Haleluya TV, ambayo tunasema Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Tunaamini Haleluya TV ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti namba 1 ulimwenguni, ambaye anabadili maisha yako kutoka kwenye maumivu na kuwa sifa mbele za Mungu. Nimekuja kipindi hiki ni kifupi kabisa kwa wale ambao mnategemea au mnajiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili tarehe 18 Jumapili, ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023. Niombe. Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili, kwa uzima na uhai na afya ulionijalia mtumishi wako na mwanao na mjoli wako. Ninasema asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Baba, asante. Ninakushukuru kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, nakushukuru kwa ajili ya mataifa mengine, maana wewe Mungu ni watu, ni Mungu ujibuye kwa kila kitu ambacho tunaomba machoni pako, unajibu kwa wakati na majira. Asante Bwana Yesu, na kila sababu ya kuliinua jina lako. Na kusihi wakati huu na saa hii chache kaweze kukamata kinywa changu na kuvuvia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Wow. Nikisoma nataka nisome kwanza kitabu cha Marko sura ya 2 na ule kuanzia mstari wa kwanza, nitaishia pale ambapo Roho Mtakatifu atataka niishie. Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, baada ya siku kadha wa kadha ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakateremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuweko huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu mioyoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwishe godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwishe godoro lako uende nyumbani kwako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa matendo yako makuu, katika jina la Yesu Kristo, kwa neno hili la uzima. Amen. Neno hili Biblia inaelezea kwa habari ya Yesu Kristo alipokuwa hayupo Kapernaumu kwa muda. Alikuwa hayupo, alikuwa ametoka kwenye mji wa Kapernaumu, na tunajua pale wale walioenda Israel, tunajua Kapernaumu unaitwa mji wa Yesu Kristo. Capernaum, town of Jesus Christ. Capernaum, the town of Jesus Christ. Kwa sababu mara nyingi Yesu Kristo alitumia muda mwingi kukaa pale Kapernaumu, na kama tunavyojua pale Kapernaumu Galilaya ndo alienda kwenye nyumba ya Petro, na ndo tunajua ndo Yesu alikuwa ni mji aliokaa sana muda mwingi pale Kapernaumu. Lakini Yesu alikuwa ametoka nyumbani, alikuwa ametoka kama alivyokuwa, kama inavyosema kitabu cha Luka, alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri Injili na kuponya na kuokoa waliokuwa wamefungwa. Kwa Yesu alikuwa hakai sehemu moja, alikuwa ametoka kwenye mji wao, alikuwa ametoka nyumbani kwao na ameenda sehemu zingine kuhubiri Injili na kufanya kazi ya Mungu kama ilivyokuwa desturi yake. Sasa akarudi na watu wakajua Yesu amerudi. Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, maana kulikuwa kuna siku kadha wa kadha hayupo pale mjini, hayupo nyumbani, hayupo kwenye nchi yake, hayupo kwenye mji wake. Alikuwa ameenda kuhudumu na kuhudumia watu wengine. Sasa ikasikiwa habari, Biblia inasema Akaingia tena Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Waliposikia yumo nyumbani, watu wakakusanyika, watu wa kutoka mahali kwingi wakakusanyika. Biblia inasema wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Watu wengi wakakusanyika, pote pakajaa, hata ikubaki nafasi hata mlangoni. Lakini kitu cha ajabu, watu wanne wenye imani wakawa na ndugu yao wamepooza na wamesikia Yesu yuko nyumbani pale Kapernaum baada ya kuwa yupo siku kadha wa kadha. Wakaamua kumbeba ndugu yao, wakamweka kwenye godoro, wakampeleka. Kufika pale wanakuta watu wamejaa, hakuna sehemu ya kupita. Biblia inasema ikabidi wafanye kila njia, wakatoboa dari. Walipotoboa dari, Biblia inasema wakamdondosha pale alipokuwa Yesu. Yesu alipoiona imani yao akamwambia, kijana, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kama kawaida, Mafarisayo wakaanza kuhukumu kwamba Yesu ni nani hata asamehe isipokuwa mmoja, Mungu. Yesu akawaambia, mwana wa Adamu amepewa mamlaka ya kusamehe duniani na mbinguni. Na ndio maana anasema kwa jina la Yesu hakuna mtu ajaye kwa Baba bila kupita kwake, maana yeye ndio njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo baada ya hayo akamwambia mwenye godoro, jitwishe uende. Sasa ninasema na wewe ndugu yangu mpendwa wangu, mtoto katika Yesu Kristo, Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili yangu ambayo nilikuwa na siku kadha wa kadha sipo nyumbani. Jumapili ile ya tarehe 4, tarehe 11, tarehe 11 nilikuwa pale Dar es Salaam. Baada ya kuwa sipo Jumapili ya tarehe 4 nilikuwa Skoan, nikarudi nyumbani na tukaona shauku watu wakijiandikisha, wakifunguliwa na nini, na tuliona watu wengi wakiponywa. Sasa wiki tena hii imepita, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, nikapata neema ya kuja hapa Zambia kwenye mji huu, ikiwa ni mara ya kwanza kuingia kwenye mji huu Zambia, kwenye nchi ya Zambia na kwenye mji huu wa Lusaka. Niko hapa kwa siku kadhaa na nimemaliza. Wakati nimemaliza, nimeona niseme na wewe. Wengi wanafikiri baba atakuwa Zambia. Nataka nikwambie, baada ya siku kadha wa kadha ninarudi Kapernaum ambao ni Dar es Salaam hapo nyumbani. Jumapili ya tarehe 18. Jumapili ya tarehe 18. Watu walivyogundua Yesu amerudi, yuko nyumbani, waliitana, walikusanyika, wakajaa mlangoni. Jumapili ya tarehe 18. Wewe ambaye uko hapo nyumbani Dar es Salaam, nikuombe, kusanya ndugu zako wagonjwa wenye matatizo. Tumeona Jumapili iliyopita watu wengi waliponywa, walifunguliwa. Sasa Jumapili ya tarehe 18, baada ya kusikia Yesu yuko nyumbani, waliposikia kwamba yumo nyumbani, watu wakaenda kuambiana, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi. Kwa hiyo na mimi tarehe 18 nitakuwa nyumbani baada ya siku kadha wa kadha kuwa niko nje ya nyumbani hapo Dar es Salaam, ndo mji wangu, ndo Kapernaumu yangu kama wakati wa Yesu. Sasa ninarudi nyumbani. Ninaomba tarehe 18 itakuwa ni ibada kubwa. Wale wote ambao mnatakiwa kufanya screening, registration za maombezi, magonjwa, wale mnatakiwa kufanya screening kama ilivyofanyika Jumapili, niombe leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, fanyeni screening Jumapili. Kila ambaye ataletwa akiwa ni mgonjwa, Mungu atamfungua. Na naamini Jumapili hapata kuwepo na mlango hata pasitoshe, watu watajaa wala isiwepo nafasi hata mlangoni, watu watajaa wala isiwepo nafasi. Zambia imekuwa ni nzuri sana. Kipande cha Zambia yaliyotokea na shangaa Mungu, kwa sababu sikuja kihuduma, nilikuja kwa ajili ya mambo yangu binafsi ambayo yanahusiana na maisha yangu. Pia ilikuwa ni appointment ya vitu vingine, lakini na nikapita tu kusalimia. Lakini kitu cha ajabu, jana tu Alhamisi tukawa naambiwa, baba, kuna watu wanataka kuongea na wewe ili wakusaidie kufanya kazi ya kuhudumia watu. Naenda nakuta watu wamejikusanya zaidi ya 80 na kitu kwenye ukumbi, wanasema wao wanataka kunisaidia kwenye utendakazi. Nilishangaa sana, na hakuna matangazo, hakuna sehemu yoyote tumeweka vipeperushi, hakuna chochote. Lakini cha ajabu, watu watendakazi tu zaidi ya watu 85. Zaidi ya watu 85 watendakazi peke yake, na wachungaji wako hapo wamejikusanya, mitume wainjilisti wamejikusanya. Nishangaa sana shauku walionayo watu wa Zambia. Hii inanigusa sana kwamba mataifa mengine wanaona ile neema iliyoko ndani yangu ambayo Yesu Kristo ameiweka ndani yangu. Watanzania, huu ni wakati wetu wa kupambana, wa kuomba, wa kufunga ili huduma ya Mungu iliyowekwa pale katika madhabahu ya Omega na iliyoweka ndani yangu Iendelee kuwagusa watu wengine. Tumeona watu wakati naongoza maombi ya kuombea watendakazi kuwaweka wakfu, watu wakaanza kufunguliwa, wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Neema ya kubwa ilionekana. Lakini leo Ijumaa ambayo ndo naaga aga hapa, mkutano mkubwa sana umefanyika, neema kubwa sana imefunuliwa, watu wamefunguliwa, wameponywa. Hii video utaipata baada ya Jumapili, kwa sababu tukiweka leo tunaandaa kwa ajili ya Jumapili, lakini Jumatatu utapata matokeo ya Zambia na utashangaa sana. Kwa hiyo nikushukuru sana, tukutane tarehe 18 Jumapili kuanzia saa 2:30 ibada inafunguliwa saa 2:30. Praise and worship. Mungu awatie nguvu iweze kufanyika njema. Watu wa media mliobaki Dar es Salaam, Mungu awatie nguvu. Watu wa registration wote mnao register wagonjwa, watumishi wa Mungu, wainjilisti, prophets, pastors, wote Mungu awatie nguvu na mashujaa ili kurejista watu. Jumapili tarehe 18 kuna neema kubwa, kuna matendo makubwa ya Mungu yanaenda kutokea kwa utukufu wa Yesu Kristo. Mungu akubariki. Ninakualika tena na tena, mkazi wa Dar es Salaam kokote uliko, na wote mnaotarajia kuja kutoka mikoani, kutoka nje ya nchi, kutoka maeneo mbalimbali, mnaotarajia kufika, Mungu awabariki. Tukutane tarehe 18 Jumapili kuanzia asubuhi saa 2:30 na kuendelea. Na ibada inaanza mapema, tutakuwa na prayer line kuombea wagonjwa na mass prayer. Tunafunga ibada saa 9 kamili, tunamaliza ibada. Mungu awabariki sana. Kama unahitaji mawasiliano, angalia hizo namba za simu zinazopita mahali hapa, piga hizo namba za simu na utapata msaada zaidi. Mungu aliye mbinguni akubariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Tukutane tarehe 18 kwa uvuvio mkubwa wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ukajifunue. Ninaporudi nyumbani, napoonekana hapo nyumbani tena kama Yesu alivyoonekana nyumbani kwake pale Kapernaumu, watu wakakusanyika, wala isiwepo nafasi hata mlangoni. Mungu nakusihi, tarehe 18 napokuwa hapo nyumbani, watu wakusanyike, wala pasiwepo nafasi hata mlangoni, maana siku kadha wa kadha nimekuwa sipo. Mungu nakusihi, tarehe 18 gusa wagonjwa, gusa wenye mahitaji, waliofungwa wapate kufunguliwa, gusa mioyo ya watu wanaotamani kukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Na ukaibariki nchi ya Zambia, hapa mji wa Lusaka ambapo watu wamenipokea, maana umesema mpokeaye nabii kama nabii atapata thawabu ya kinabii. Wabariki watu wote walionipokea, walioniandalia, walionipokea, walionikarimu. Mungu nakusihi watu hawa wakafanikiwe, wakastawi katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nitie nguvu, niongoze, nijaze mafuta yako Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu na neema inayotenda kazi ndani yangu kwa utukufu wa Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you Lord. Thank you Jesus. In Jesus name. Don't miss. Tukutane tarehe 18 Dar es Salaam, madhabahu ya Omega. God bless you. Kuanzia saa 2 mpaka saa 9. God bless you. Thank you. I can't wait to see you there. In Jesus name. Amen. Amen. Amen.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.